Shetani hawezi kutumia watu wa mbali kwa sababu hatakupata. Mnanielewa vizuri? Yaani watu wa mbali hawezi kukupata. Maandiko yanatujulisha tangu zamani shetani anatumia watu wa karibu. The near people, the people who surrounding you, wale wa kila siku. Daudi, mwandishi wa Zaburi ya 41 ni Daudi. Nimefuatilia ni Daudi. Daudi kwenye Zaburi ya 41 mstari wa 9 anasema hivi: E Bwana unisaidie, E Bwana uniokoe, aliyekula na mimi, tuliyelala kitanda kimoja, aliyegonga msosi niliyempa mimi, ameniinulia kisigino. Uniokoe Bwana. Wa karibu. Ndio Biblia inasema tuliyekula naye, tuliyecheka naye, ameniinulia kisigino. Sasa shetani akitumia mtu wa karibu, maana yake ni nini? Atakupata kwa urahisi. Hebu sikiliza atakavyokupata. Utasema yani fulani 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 ni kwa kia sasa, fulani ni wa Ankorea, yani fulani fulani alifanyia ibilibwa, fulani amesahau chakula nilichompa, fulani amesahau wema, fulani fulani. Sasa ukishasikia hivyo, shetani amekukamata ya kuweje? Mke wangu ndo ananifanyia hivi, mke wangu amesahau wema, mke wangu. Bwana saidie sana. Tukiwa hapa kwenye mafundisho niliwapa ushuhuda wa kweli kabisa. Tena nimeupata hapa juzi tu mwezi wa 12. Yule dogo akaniambia, mwalimu, nilikuwa na huduma fulani nzuri, sasa hivi haipo. Nikamwambia tatizo ni nini? Akasema, yani teacher, niliumia sana. I say mchungaji bwana, alitaja mchungaji. Mchungaji bwana ameniletea shida. Yaani ameniwazisha sana, sipati jibu. Amefanyaje? Hela niliyoandaa ya kwenda kutoa mahali, na yeye anajua kabisa niko naenda kutoa mahali, na tulishaenda naye. Akaniambia hivi, niazime baada ya wiki mbili na
Nakurudishia.
Yes. Yes. Mchungaji ndio ameenda kuulizia mahali. Tarehe ya kutoa mahali imepangwa. Sasa mchungaji kaja kuomba nimwazime hela 300,000. Kijijini huko mahali ilikuwa ndogo, nadhani ilikuwa 600,000. Sasa akasema hivi, ni mchungaji wangu, na akaniambia kabisa, dogo, kwenye zile hela za mahali hebu niazime kidogo, kuna dharura kidogo, namaliza na kurudishia. Mchungaji alipopewa hela mwanangu akawasha. Tarehe inafika, mchungaji hajarudisha. Tarehe wanapeleka mbele, hajarudishaga mpaka leo, ndugu yangu mpendwa. Na dogo akiwa kwenye ndoto amelala, aliona siku moja kilimjia kidude kimevaa nguo nyeusi. Yule dogo ameokoka kutoka dhehebu la Kiislamu. Kikaja kidude kwenye ndoto kikamwambia hivi, huwezi ukafunga ndoa kwa sababu wewe umetukimbia. Wazazi wake wote ni waganga wa kienyeji. Kwa hiyo alikuwa ameshasikia hiyo vita. Hiyo ndio vita ya kiroho. Lengo ni dogo akate tamaa, aseme nitasali nini wakati hata mchungaji wangu amenitapeli. Lakini mimi naomba nikwambie mapema, haleluya. Maandiko yanasema milima itapita, mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana halitapita. Jirani yako anaweza akabadilika, mama yako anaweza akabadilika, mume wako mpenzi unayelala naye kitanda kimoja anaweza akabadilika, mtoto wa kuzaa anaweza akabadilika. Habari njema mchana wa leo ni kwamba Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa msalabani, yeye ni yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Haleluya! Ukianguka uanguke tu kivyako. Listen me my friend, anguka kivyako. Wanadamu wanabadilika.
Imani kwake. Hebu nielewe mtu wa Mungu wa Makele. Haleluya! Hivi injili inakuingia? Na kuuliza inakuingia? Maandalizi muhimu kwa Mkristo kabla ya kufanya vita ya kiroho. Tulikuwa hicho kipengele. Sasa wale ndugu zangu mnaoandika muandike. Tulikuwa hicho kipengele, maandalizi muhimu kwa Mkristo kabla ya kufanya vita ya kiroho. Vita ya kiroho ni vita kama vita zingine. Hakuna mtu anaenda kupigana na Burundi bila maandalizi. Hakuna mtu anaenda kufanya vita na timu Yanga na Simba, hawawezi wakapambana bila maandalizi. Oh, Mandonga hawezi akaenda kufanya vita mzee Mandonga kule Kenya bila maandalizi. Wananielewa sana vijana nikisema Mandonga. Mandonga amevuma na amepewa juzi na gari kali sana. Mandonga ni bondia. Mandonga hafanyi vita bila maandalizi. Vita ya kiroho inataka mazoezi. Vita ya kiroho inataka msuli. Vita ya kiroho inataka power. Vita ya kiroho lazima ujiandae. Kuna mambo ya msingi ukiwa hujayaweka sawa, wala usije ukamtangazia shetani kwamba wewe unafanya naye vita. Niliwatajia wale vijana mlinielewa siku ile. Nilisema hivi, andalizi la kwanza la vita ya kiroho lazima uwe na neno la Mungu. Hatupigani kwa damu na nyama, tunapigana katika ulimwengu wa roho. Lazima uwe na neno la Mungu. Shetani, Yesu Kristo alimshinda shetani wakati ule anamjaribu, alimshinda kwa neno. Shetani alikuwa anasema imeandikwa, Yesu anasema imeandikwa. Shetani anasema imeandikwa, Yesu anasema imeandikwa. Kama hauna neno, shetani atakuyumbisha. Hilo ni andalizi la kwanza walishaliandika watu. Nikasema imani, lazima uwe na imani yenye msuli, isiwe na shaka. Maandiko yanasema kwamba Mungu hapendezwi na watu wenye imani za kuyumbayumba. Lazima uwe na imani kwamba Mungu yupo, Mungu anaweza, Mungu ana nguvu. Haleluya. Lakini jambo lingine la tatu, usiwe na dhambi. Usiwe na dhambi kabisa. Dhambi inakukata, dhambi inakunyima uhalali, dhambi haifai kabisa. Dogo, unafanya vizuri sana kunichukua. Safi kabisa. Good. Go on, go on, go on my friend, go on. You will give it to me later. Haleluya. Amani katika ndoa. Nilisema amani. Jamani, mimi nina ukurasa wa YouTube, wale mliokuwa hamjui. Nenda YouTube, andika Mwinjilisti Kengwa. Huwa naweka mahubiri na watu wao wanabarikiwa, wanatumia message wengi. Nina ukurasa wa YouTube, andika Mwinjilisti Kengwa. Haleluya. Amani katika ndoa. Amani katika ndoa. Usije ukampambia shetani kwenye vita ya kiroho kama ndoa yako haiko vizuri. Nilisema siku ile nilipaongea sana, ndoa ndiyo ishara ya Mungu Yesu na kanisa. Unaona tunadharau ndoa. Ndoa mbele za Mungu ina heshima sana. Maandiko katika Waebrania tulishasema yanasema hivi, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Malazi sio maradhi. Nilikuwa nawatofautishia watu. Kuna malazi na maradhi. Maradhi maana yake ugonjwa, inaandikwa RDH, maradhi. Malazi, malazi ni sehemu ya kulala, na malazi yawe safi. Ni ishara gani? Kanisa liwe safi. Ndoa, sisi wote tuliookoka ni wake wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ndoa kwenye ulimwengu wa roho ina heshima ya ajabu. Ukikorofisha ndoa, mbingu zinafunga. Imeandikwa, enyi waume ishini na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Huwezi ukafanya vita ya kiroho. Vita ya kiroho inafanywa kwa maombi. Silaha zote zinapelekwa kwa maombi. Huwezi ukaomba mambo yakafika mbinguni, ndoa yako haiko fresh, haiwezekani. Sana utapanda juu, utapambana na shetani. Wewe unalala na mume wako akikugusa mako, unahama na kitanda mwanangu. Mimi niseme nisiseme? Jamani, nigonge nisigonge? Unaguswa na mume, unahama kitanda, alafu unasema shetani toka. Hawezi kutoka. Atakwambia wewe, kama hujanitoa, hebu tengeneza kwanza na mume wako, tengeneza kwanza na mke wako. Ndoa lazima ikae vizuri na malazi yawe safi. Hamtandiki vitanda, unaniangalia.
Siache kusema kwa sababu kuna watu hawajabadilika. Nataka mpaka wabadilike ndio niache kusema. Kuna wamama wako hapa watandikaji vitanda. Unakuta manguo yamejaa kwenye vitanda, utasema nauza mitumba. 50, 50. Haleluya. Mwanaume mchana akishiba kaugali kazuri anasema mke wangu asante nimeshiba. Akitaka sasa kwenda kulala, mwanangu nguo zimejaa kwenye kitanda. Tandika kitanda mama ulioko hapa. Yesu ni msafi, weka usafi kwenye chumba chako. Haleluya. Hebu kama unanielewa sema amen. Unaweka maji ya watoto mwanangu kwenye kitanda. Si mwanaume mmoja akaenda kulala hivi mwanangu, kumbe maji ya watoto kalaliwa. Ngambe si ngambe. Nimutandike bagabo. Kama mnanielewa mpigie Yesu makofi. Niko nasikia Daudi ananiambia kaza hapo hapo. Kaza hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Ninawaambia na vizaka visuguliwe jamani, vinachana lete. Mara moja moja sio mbaya. Tunajua wengine ni ugonjwa, lakini limwe limwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Ndoa ni kitambulisho cha kanisa na Yesu Kristo. Yesu akiangalia ndoa anaiheshimu. Kwa nini? Inamtambulisha. Unajua mambo yaliyoko duniani ni ishara ya itakavyokuwa kule mbinguni. Akiangalia ndoa yenye furaha anasema yes, ndivyo tulivyo. Lazima wanandoa muwe safi. Baba, acha kuhesabia hela chooni mwanangu, wale itaangukia kwenye choo. Niwaambie, hela ni za hiyo baraka ulionayo ni kwa sababu ya mke wako anakuombea. Kuna wanaume hawajuagi kutembea na wake zao hata siku moja. Kijamaa mwanangu kikiwa kinaenda zahanati na mke kinatangulia mbele, mwanamke anabaki kule, alafu kikikutana na rafiki yake kinaongea hivi, mwanamke akikaribia kufika msika, mwanangu hamna noma, niko na watu, ili kisimtambulishe hicho. Tembea na mke wako, linga Bwana, ulimwoa mwenyewe, unampenda, linga naye. Haleluya! Wow! Si nikiwa najitembelea na mke wangu watu wanaona wivu. Sasa ushauri yako Mungu amesha, hebu linga naye. Ulichagua mwenyewe, mimi nilichagua ile mashine mwenyewe, sikuchaguliwa. Kwa nini niogope? Haleluya! Kwa nini niogope? Mwe mnatembea na waume zenu. Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Wow. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Haleluya. Sikiliza jambo ambalo nataka niliongee leo kwa muda mfupi. Hilo ndugu zangu ninaoandika hilo hamna, sijalisema. Huwezi ukapigana na vita ya kiroho kama kwenye ulimwengu wa roho wewe ni majeraha. Wewe ni majeraha. Huwezi ukacheza mpira. Wanaofuatilia mpira wananielewa vizuri. Mchezaji wa Simba akiwa ana jeraha, kocha anamwacha, hamuingizi uwanjani. Mchezaji wa Man City na Manchester United akiwa na jeraha wanamwacha.
Na unasikia wanasema timu fulani haitamchezesha fulani kwa sababu bwana Mayele ana jeraha. Kwa hiyo Chama, mchezaji Chama hatacheza kwa sababu ana jeraha, aliumia kwenye nini? Naomba unielewe mtu wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho kuna majeraha. Nasema kuna nini? Kuna majeraha. Kwenye ulimwengu wa roho, wewe Mkristo ukiwa ni majeruhi, ukifanya vita na shetani huwezi ukashinda, na siku zote utashindwa mpaka majeraha uliyokuwa nayo katika ulimwengu wa roho yote uyatengeneze yapone. Sasa hapa nimeandika hivi: usiwe na jeraha la moyo, usiwe umevunjika moyo. Ili ufanye vita ya roho na umshinde shetani, usiwe na jeraha la moyo, usiwe umevunjika moyo. Nini maana ya kuvunjika moyo? Kuvunjika moyo ni kukosa amani inayostahili kwa sababu ya jambo fulani. Narudia tena, kuvunjika moyo ni kukosa amani inayostahili kwa sababu ya jambo fulani. Au unaweza usiweze kuandika sana kwa sababu muda wetu ni mdogo. Hizi notes ninazo, kwa hiyo unaweza ukazipata tu, hata kuziprint, tunaziprint zinatoka. Tumeziandika kwenye soft copy. Au jeraha la moyo, au kupata jeraha la moyo, au kuvunjika moyo, maana yake nini? Unisikilize vizuri Mkristo ulioko hapa. Kupata jeraha la moyo ni kuumizwa moyoni, ni kuumizwa moyoni kiasi ambacho moyo unashindwa kubeba maumivu hayo. Ni kuumizwa moyoni kiasi ambacho moyo unashindwa kubeba maumivu hayo, kisha unaamua kuzila au kususa jambo fulani ulilokuwa unalifanya. Narudia tena, ni kuumizwa moyoni kiasi ambacho moyo unashindwa kubeba, hatimaye unaamua kuzila au kususa jambo fulani. Zaburi 69 na mstari wa 20. Zaburi 69, Zaburi 69 na mstari wa 20. Ili ushinde vita ya kiroho lazima usiwe na jeraha, yaani moyo wako uwe freshi, hakuna tatizo lolote. Sikiliza, inasema hivi, Zaburi 69 na mstari wa 20. Huyu mwandishi sijamfuatilia ni nani. Laumu imenivunja moyo, laumu imenivunja moyo. Kumbe moyo unavunjika, lakini moyo ukivunjika haimaanishi hutembei. Tunakuona unatembea, lakini moyo umeshavunjika, yani maana yake umevunjika. Wataalamu wakiupima wanaona una majeraha. Ibiguma, wao wanasema ibiguma, yani umutima usanga ufise ibiguma, na ibyo biguma usanga bijojota amazi, unakuta hayo madonda yanatoa maji. Kwa macho ya nje tunakuona uko fresh, lakini huku ulishavunjika. Nitakupa dalili za kujua aliyevunjika moyo anakuaje. Ziko dalili zake na utajua. Sasa Zaburi 29 mstari wa 20 nimesema laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana, nami ninaugua sana, ninangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna. Laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana, nasubiri wa kunihurumia, wala hakuna. Hesabu 21 na mstari wa 4. Hawa ni Waisraeli walivunjika moyo kwenye safari yao ya kwenda Kanaani. Na safari yoyote ina habari za kuvunjika moyo. Inasema hivi, Hesabu 24 mstari wa 4, wakasafiri kutoka mlima wa Hori. Hawa ni wana wa Israeli. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu Wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Kuvunjika moyo maana yake kufa moyo. Watu wakafa moyo, watu wakavunjika moyo, watu wakapata majeraha. Haleluya. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Kitabu kingine kinasema hivi. Kitabu kingine kinasema ni Zaburi ya 109 na mstari wa 22. Zaburi 109 na mstari wa 22. Bwana tusaidie sana. Zaburi 109 na mstari wa 22. Sasa hiyo hatusomi. Sifa za mtu ambaye moyo umevunjika au una majeraha au amekufa moyo. Sifa za mtu ambaye moyo umevunjika. Utajuaje kama hauko vizuri kwenye moyo wako? Sikiliza, ya kwanza, kupata uchungu kila unapokumbuka jambo lililokuumiza huko nyuma. Narudia tena, kupata uchungu kila unapokumbuka jambo lililowahi kukuumiza huko nyuma. Kila ukilikumbuka unapata uchungu. Kila ukilikumbuka unapata uchungu. Kila ukilikumbuka unapata uchungu. Hiyo ni dalili ya kwamba moyo wako bado haujapona. Haujapona. Namba mbili, kukata tamaa, kuacha kuendelea na jambo fulani. Kuacha kuendelea na jambo fulani ambalo mwanzo ulikuwa unalifanya. Ukiona hauendelei na jambo fulani wakati mwanzo ulikuwa unalifanya, maana yake ni kwamba shetani amepigana na wewe katika vita ya kiroho, na alipopigana na wewe katika vita ya kiroho amefanikiwa kukushinda. Nimewambia hivi, lengo la vita ya kiroho, shetani anataka kumzuia Mkristo kufanya kusudi la Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo kama umeacha kufanya jambo wakati ulikuwa unalifanya, wakati ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yako, maana yake umeumizwa. Ikitokea mimi ninaacha kabisa kuhubiri, hata mtumishi wa Mungu akiniambia Kengwa utahubiri, ninakataa, ninatoa sababu, ninakuwa ninachenga. Ujue kwa vyovyote vile kuna jeraha kwenye nini? Kwenye moyo. Namba tatu, manunguniko, lawama visivyoisha. Aliyejeruhiwa moyo ana manunguniko mengi, ana lawama nyingi ambazo haziishi. Yaani yeye ni mtu wa lawama, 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 lawama tu. Jambo lingine la nne, hasira ya mara kwa mara bila sababu za msingi. Hii kitu watu huwa hawajui kama ni kuvunjika, ni jeraha la moyo. Yaani kuna mtu ambaye zamani alivyokuwa na alivyo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani ukimgusa tu anapata hasira. Yaani hasira ya mara kwa mara. Hasira inapanda inashuka. Hasira yani hakuna jambo la point. Unakuta ni kukasirika tu, kukasirika tu, yani avimbogo. Nasikia kwamba kuna lugha ya Kia wanasema kwamba nyati aliyekoswa na risasi ni hatari. Unajua kwa nini ni hatari? Jeraha analo. Kwa hiyo lile jeraha ana hasira kwa sababu ya nini? Ya jeraha. Nasikia kuna nyoka anaitwa kobogo. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, usilogwe ukakutana na kobogo aliyekoswa fimbo, aliyekuwa anagombana na watu, alafu ukakutana naye anakumaliza. Usiombe ukakutana na simba ambaye alinyang'anywa mtoto, mtoto wake walimuua, alafu ukutane naye. Ana jeraha, hasira yote inaishia kwako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Sababu nyingine ya nani hii nini sifa nyingine ya mtu mwenye jeraha la moyo, majibu makali na ya mkato. Majibu makali na ya mkato. Ukimuuliza tu, kwani vipi wewe huona? Ana jeraha la moyo. Aidha kutokana na wewe mwenyewe aliyekujibu au kuna watu we. Sisi tukiwa shuleni tunafundishwa kule chuoni saikolojia ya kuishi na wanafunzi. Mke wangu akinivuruga nyumbani, mwanangu, watoto watalia. Yaani kama sijapata neema, kuna kitu kinachoitwa hivi, inatakiwa mwanadamu uwe na uwezo, ability to handle the challenge. Huwezi ukawa kiongozi kama hauna moyo wa kudhibiti changamoto. Mke wangu Lakini wanafunzi poleni mwanangu, vile viboko vya huku mgongoni tumevurugwa na wake mwanangu. Njoo hapa, ruka kichwa. Jamaa yangu mmoja anaitwa Shawa akamkunguta mwanafunzi ngumi huko. Na damu mwanangu zikatoka mapuani. Na dogo yupo kule chana ilikuwa kesi kubwa. Mtu amevurugwa na mpenzi wake, ana hasira ya kuachwa, ameumizwa, zile hasira zinahamia kwa mtu mwingine. Na ukimkuta ni kiongozi, kama hana neema ya kujua kukabili changamoto, ninyi anayewaongoza mtaisha. Ukimuuliza kidogo, hebu nyamaza pumbavu, huelewi nini? Si unieleweshe pole pole. Kumbe amevurugwa. Kama nielewa sema amen. Kwa hiyo ukimwona mtu mara nyingi ni mkali kuliko alivyokuwa, yaani ilikuwa sio kawaida, ni mkali sana, halafu majibu ya mkato, usidanganyike. Yaani uwe, hii ni saikolojia, amevurugwa. Kuna kakitu kamemvuruga wapi? Moyoni. Na sasa Biblia inasema lazima kuweka vizuri na kushinda hiyo mivurugo ili usonge wapi? Mbele. Haleluya. Ya mwisho, kutamani kufa na au kujiombea kifo. Jeraha la moyo likiwa kubwa kupitiliza, unatamani kufa au unajiombea kufa. Yaani ukianza kuona unatamani kufa, ni jeraha la moyo. Haleluya. Yafuatayo ni baadhi ya mambo yanayosababisha moyo kupata jeraha au kuvunjika. Haya yanasababisha moyo kuvunjika au kupata jeraha. Huyu aliyepatwa na jeraha, kuna mambo mengi yanayoweza kumsababishia. Mojawapo ni hii: shida katika ndoa, changamoto kwenye ndoa zisizokuwa na majibu za muda mrefu zinavuruga moyo wa mtu, na maana yake hawezi kuwa na uwezo. Na naomba nikwambie, aliyevunjika moyo hawezi kuomba. Kama alikuwa anaweza kuomba dakika 10, ni dakika hizi 2. Na ni maneno tu machache. Mungu asante, umenilinda na leo tulinde usiku. Amen. Migogoro ndani ya familia, migogoro ndani ya familia inaweza ikavunja moyo wa nani? Wa mtu. Bwana saidia sana. Kukosa majibu kwa hitaji lako. Unakuwa na hitaji la muda mrefu, la muda mrefu kabisa, halafu unakosa nini? Majibu. Majibu. Naomba nikushuhudie, nina ushuhuda wa mtu ninayemfahamu ndani ya kata ya Makere. Kuna jamaa mmoja ni mwanamke, alikuwa na shida sana kwenye ndoa yake, akawa anamuomba Mungu amjibu ndoa yake ikae vizuri, mke mume wake. Akawa naomba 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 hapa hapa kata ya Makere, akawa naomba naomba naomba, hakuna. Siku moja akasema hivi, nitafunga maombi ya siku nyingi. Alifunga maombi marefu, sikumbuki ni siku ngapi, lakini marefu. Alipofunga hayo maombi akasema hivi, nina Mungu sasa kwenye kuomba, Baba unisikii, nimeshatoa hiki, nimeshawapa watumishi wako hiki, nimeshafanya hiki, na leo na yani kama nikufa nifie kwenye haya maombi, sili sinywi hizi siku zote mpaka unijibu. Hayo maombi kwanza nikujulishe, ni ya mtu aliyevunjika moyo, na madhara yake unaweza ukaomba ukafa, kwa sababu pale utavamiwa na roho ambayo haitoki kwa nani. Yaani unaomba ni saikolojia, umevurugwa. Na baadaye akaomba, alipomaliza kuomba akampa Mungu muda. Sasa nasema miezi kadhaa huo umejibu, tofauti na hapo basi. Sasa Mungu ni Mungu. Maandiko yanasema akili zake hazifanyeje? Hazichunguziki. Na yeye hapangiwi. Ninampenda mtumishi mmoja, nilimsikia anatoa ushuhuda. Anasema nimefiwa na watoto wangu niliowapenda, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Siku Moja nilifundisha, nilihubiri hapa hivi mwezi wa 11 kwa habari za Ayubu. Ayubu anaondokewa na watoto wote na mali zote. Mwisho wa siku anavua joho, anapiga magoti, anasemaje? Bwana ulitoa, Bwana umetwaa, jina lako lifanyeje? Mungu hapengi, Mungu hapangiwi. Akifanya mshukuru, asipofanya tulia. Anabaki kuwa Mungu. Amejibu unavyotaka, hajajibu, anabaki kuwa Mungu. Na ukianguka ni motoni, wala hakuna kisingizio. Atakuletea mifano ya watu waliopatwa na magumu kuliko wewe, wako kwenye Biblia. Atakwambia mwangalie Ayubu, mwangalie fulani, wako wengi. Nawaambia watu, masikini ukimwacha Mungu atakuletea Lazaro. Wewe ni masikini, unakula makombo kwenye meza ya mtu. Lakini Lazaro alienda mbinguni, akaketi kwenye kifua cha Ibrahimu. Haleluya. Sasa huyo ninayekwambia alipoomba Mungu hakumpa vile anavyotaka. Unajua habari mbaya ni nini? Mpaka leo tunavyoongea alishaacha mambo ya kusali. Na kwa bahati mbaya, yani na tabia, alishakuwa na tabia mbaya. Alishaacha kabisa. Tangu hapo, kwa kuwa nilikuwa namfahamu, najua nini kilichomfanya aache. Jeraha. Alichotaka hakikuwa. Ameumizwa na nini? Matarajio yake yamekuwa ndivyo sivyo.